Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu tafsiri ya ndoto, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie hizi elimu tunazozitoa ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Dua hii napenda kuisoma kila siku kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia darsa, lakini elimu hizi haziwanufaishi kwa lolote. Manake hawasambazi linki hizi kwa watu wengine, kwa sababu ukisambaza linki hii kwa mtu mwingine na wewe utakuwa umetoa sadaka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira wa kutoa sadaka hiyo kwa kusambaza linki hii. Lakini pia ikiwa mtu hajajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp ili nikuunge katika grupu langu. Namba za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS tu kwa namba zangu za WhatsApp kwamba shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naomba uniunge katika grupu lako la WhatsApp ili na mimi nipate faida kubwa za dini yetu ya Kiislamu. Inshallah mimi nitakuunga bure kabisa, hakuna malipo. Kwa inshallah khairi, jiunge na grupu kwa namba zangu hizo, nitumie SMS WhatsApp ili nikuunge na grupu langu la WhatsApp. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakutafsiria ndoto hii. Ndoto hii ndugu yangu Muislamu itakushangaza kidogo, lakini ni ndoto ambazo zinakuja mara nyingi, na ni ndoto ambazo watu wengi zinawakuta, na ni ndoto ambazo zinatokea mara kwa mara, hasa kwa wale watu wenye magomvi ya mara kwa mara, kwa sababu katika ulimwengu wa leo kuna watu hawaishi magomvi, wanagombana kila siku, magomvi mwanzo mwisho. Sasa utakapoota ndoto kama yule adui yako ambaye ni mgomvi wako unapiana naye mikono hivi, nini tafsiri yake? Yani ukiota ndoto kwamba yule adui yako mgomvi wako unampa mkono hivi, nini tafsiri ya ndoto hiyo? Kwamba mimi mtu fulani labda ni adui yangu, tumegombana siku fulani, hatusemeshani mimi na yeye, tumegombana mimi na yeye, haziendi kabisa mimi na yeye, paka na chui, lakini nimeota ndoto kwamba nampa mkono, namsalimia. Sasa shekhe, hii tafsiri yake ni nini? Sikiliza kwa makini hapa tafsiri ya ndoto kama hiyo inshallah. Taib. Anasema kwenye kitabu, anasema waman raa, na mtu yote atakayeota ndoto kaannahu yusafahu aduwan, kwamba yeye anampa mkono adui yake. Mtu akiota ndoto kwamba anapeana mkono na adui yake, anasema au mufaqatahu, au anapeana mkono na mgomvi wake. Nini maana yake? Maana yake anasema irtafa'tu min bainahuma aladawati, maana yake baina yao utaondoka uadui. Mtu yote atakayeota ndoto kwamba anampa mkono adui yake, basi maana yake anasema waman raa kaannahu yusafahu aduwan, mtu atakayeota ndoto kwamba anampa mkono adui yake, basi fa innahu, hakika mtu huyo sawa, irtafaat min bainahuma aladawati, baina yao utaondoka ule uadui. Kwa mtu yeyote akiota ndoto kwamba anampa mkono adui yake, basi tambua kwamba ndoto hiyo maana yake ule uadui wako wewe na yule mwenzako utaondoka, kutakuwa hakuna tena uadui. Lakini sio hivyo tu, wathabbatan, na Mwenyezi Mungu atakupa nguvu wewe katika mambo yako. Wathabbatan, anasema atakupa nguvu Mwenyezi Mungu al-aliqatun, katika mambo yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa nguvu katika mambo yako. Kwa ukiota ndoto kwamba unapeana mkono na adui yako, tafsiri zake ni mbili. Moja, uadui wenu baina yako wewe na yule mtu utaondoka, lakini la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa nguvu katika mambo yako. Sasa angalia, je, haya yashawahi kukuta ukagombana na adui yako kisha ukaota katika usingizi kama mmepeana mikono? Kwa kile kitendo cha kupeana mikono manake ni ugomvi wenu unaishia hapo. Hii ndio tafsiri ya ndoto. Akasema lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwa sababu Mtume Muhammad anasema almusafahatu, Kupeana mikono tuzidu fil mawaddati, inazidisha mapenzi. Kwa kule kupeana mikono tu Muislamu kwa Muislamu, hata kama hawajachukiana, peke yake ni mapenzi. Sasa wewe utakapoota ndoto kwamba unampa mkono adui yako, maana yake ugomvi wenu unaenda kumaliza, mabifu yatakuwa hayapo. Lakini la pili, Mwenyezi Mungu atakupa nguvu wewe uliota katika mambo yako, utakuwa mambo yako yote unafanya atakuwa na nguvu. Kwa hiyo hii ndio tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anampa mkono au anapeana mikono na adui yake. Tumwombe Allah atuepushe na ndoto mbaya, atujalie tuwe na ndoto nzuri na malengo yetu yatimie. Kama hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.